Okay, huu ni mwanzo mzuri kabisa wa tamthilia yetu safi kabisa inaitwa A Night with My Pastor. Hii ina episodi 5 tu na inaguswa maneno ya Kiswahili na mimi naitwa DJ Paul. Asante kwa wote ambao wamekwisha gusa alama ya subscribe. Lakini asanteni pia kwa wote ambao wakati huu mmegusa alama ya kengele kuhakikisha kwamba mnapata kile ambacho nimewaandalia katika ubora ule ule. Kumbuka kwamba ndani ya channel yetu sisi utapata tamthilia zilizotafsiriwa, sio zilizofanywa recap. Na hapa utakuwa unapata ladha kamili ya movie. Je, Molly Sam anapozungumza huwa anazungumzaje, lakini sauti yake iko vipi? Kwa hiyo utakuwa unapata utamu wa movie yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho ikiwa imeguswa maneno ya Kiswahili na mimi mwenyewe naitwa DJ Pona. Channel pekee ambayo utakuwa unapata kazi hizi inaitwa PVP Media na mimi nitakuwa nakusongeshea kila siku. Zawadi pekee ambayo unaweza ukanipatia wakati huu unaendelea kusikiliza tangazo hili basi ni kugusa alama ya subscribe, lakini pia unaweza kugusa alama ya like kuhakikisha kwamba tunasonga pamoja. Lakini pia upande wa comment unaweza ukapiga tu makopa kopa hapo afu ukaacha na ukaendelea kuitazama tamthilia hii. A Night with My Pastor ama Usiku na Mchungaji Wangu imeguswa vyema kabisa na mwamba anaitwa Morris Sam, ikiwa ni episode ya kwanza inaanza hivi. Ni ndani ya mjumba mmoja wa mtajiri. Hii ni episode ya kwanza kabisa. Alisikika bibi mmoja hivi analia, analalamika kwa sababu anajisikia maumivu makali katika mguu wake. Na ni kweli kulikuwa kuna bandage, kwa maana hiyo bibi amepata majeraha huko. Lakini ni usiku sana, ameambatana na kijana mmoja na bibi mmoja mwenye shepu lake mjini. Sasa kuna jamaa mmoja amevaa nguo za kidaktari akawa anashuka hapa chini, akawa amefika anaona hapa. Anauliza hii ni maana gani? Kitu gani umefanya hicho bro? Anasema acha kwanza tu akae kwanza. Akae kwanza.
Are you happy?
Hivyo una akili timamu? Ndio hii maana ulikuwa unazungumza kwamba nimemisi bibie, nimemkumbuka. Kumbe lengo lako ukataka umchukue alafu umrudishe akiwa ameumia namna hii, si ndio? Kama ulishindwa kumchukulia uangalifu, ulimchukua wa nini?
Huh? Are you talking to me like that?
Hivi unazungumza na mimi kama hivyo wewe nani?
Do you finally understand?
Lakini umeelewa sasa binti, nilikukataza mara ya kwanza kutoka na huyu jamaa, nilikwambia usiondoke katika hali yako. Angalia sasa umeondoka na hali yako imekuwa mbaya namna hiyo. Basi mwisho wa siku jamaa akabidi kuanza kumhudumia huyu bibie sasa. Kwa hiyo hapa sasa bibie hapa anaitwa Maris, ndio huyu jamaa aliyesimama ni boyfriend wake. Sasa baba mzazi akawa amekuja anasema, mwanangu shida nini? Ikabidi kumwangalia boyfriend wake kwanza aliyemleta nyakati za usiku.
Why did you keep my
Anasema kwa nini unamleta mwanangu nyakati za usiku alafu tena katika maumivu namna hii? Anasema nisamee mzee. Swala sio samahani, swala ni kwa nini umemleta mwanangu usiku alafu akiwa na maumivu namna hii, au una furaha akiwa anapatiwa matibabu usiku hivi?
I'm sorry, like I said.
Anasema naweza nikasema tu samahani mzee kwa kushindwa kupata uangalifu juu yake kwa umakini zaidi.
Don't keep my daughter at this.
Anasema tafadhali bana, usije ukasubutu kumleta mwanangu nyakati za usiku tena wakati mwingine. Basi kabidi aseme nashukuru. Kwa ufupi ni kwamba Maris na huyu mwamba anayefokewa ni mpenzi wake. Basi akamwambia twende chumbani, lakini bibi akasema hapana, mimi siwezi kutembea. Ikabidi daktari basi ambebe bibi hapo. Mpenzi wako anabebwa hivyo na daktari bwana, anapelekwa chumbani.
Good night, sir.
Sasa rafiki yao akasema mimi naondoka bwana. Mwamba akasema nisubirie hapo nje nakuja sasa hivi. Anasema angalia umemsababishia binti yangu hali ya shida kabisa. Mzee, yani niseme tu kwamba yani hatukutegemea kabisa kwamba jambo hili liweza kutokea, nisamee tu bwana. Anasema tafadhali bwana. Nisamee mzee bwana, mimi naweza niondoke bwana. Samahani mzee kwa hichi kilichoweza kutokea kwa binti yako. Sasa jamaa ndo akawa ameondoka hadi namna hiyo hapo. Huyu jamaa ni mpenzi wa bibi ndo amemleta nyumbani akiwa ameumia namna ile.
For the fact that Maris is
Hasa baba anasema hivi, kama isingekuwa Maris na wewe pia kuwa wapenzi, huenda matatizo haya yote yasingeweza kutokea, lakini haya ni makosa ambayo niliweza kuyafanya kukuamini kwa sababu ulikuwa rafiki yake kutokea akiwa mdogo na urafiki wa mimi na baba yako ndio umesababisha leo mwanangu anakosa furaha na kuwa katika hali mbaya ya matatizo namna hii.
for my relationship, happiness.
Kama isingekuwa hivyo nisingeruhusu kabisa hata engagement, kwa maana ya uchumba baina yako wewe na binti yangu.
Are you sure you can do this job?
Una hakika kwamba unaweza kufanya hiyo kazi? Anasema ndio. Sasa hii ni kumbukizi, kipindi cha kwanza huyu jamaa anaingia hapa ndani huyu daktari.
Female caregiver for my
Anasema nilikuwa nimetafuta daktari wa kike wa kuweza kumhudumia mwanangu, lakini rafiki yangu akaniambia kuna daktari mzuri sana katika hospitali yake ambaye anaweza kukuhudumia wewe.
hospital.
Kwa hiyo sikujali kwamba wewe ni wa kiume, lakini nikaamua uje kumwangalia mwanangu hapa nyumbani.
I won't, sir.
Anasema usihofu mzee, siwezi nikakuangusha. Kama ulivyoniamini ndivyo nitakavyofanya kazi.
Job here is to give my daughter exclusive.
Anasema kazi yako kubwa hapa ni kuhakikisha kwamba unamzingatia mwanangu na kumpa huduma zote na kuhakikisha kwamba jeraha lake linapona ndani ya muda mfupi. Anasema usihofu mzee, nimekuelewa.
Understood, sir.
Nimekuelewa vizuri kabisa mzee.
Can you do it?
Basi hakikisha unafanya kadri unapoweza.
I'll do my best, sir.
Nitafanya kadri ninavyoweza mzee.
It's all right.
Basi vizuri.
Oma.
Ama
Oma,
Hasa huyo ama ni mfanyakazi wa ndani ama tunaweza kusema housemaid. Yule mfanyakazi wa ndani yule.
Yes, sir.
Ndio mzee.
Take the young man here to the room.
Hebu mchukue huyu kijana mpeleke katika chumba chake ambacho atakuwa anaishi kipindi anamhudumia binti yangu hapa nyumbani. Haya, twende basi we mzee, tukakupeleke kwenye chumba chako. Kwa hiyo hii ndio siku ya kwanza mwamba kati anaingia ndani ya mjengo huu kama daktari.
It's okay.
Anasema usofu, nitabeba mwenyewe ile begi.
Well, Oma, as you can see, a full-blooded young.
Sasa sikiliza ama, kama ulivyoweza kuona, tumemwajiri kijana ambaye damu yake inachemka vizuri kabisa,
On no account should he be left alone with.
na usije ukasubutu hata siku moja kumwacha na binti yangu akiwa amekaa peke yao. Inatakiwa kuwa unawachunguza, unawaangalia,
Sometimes they behave funny.
kwa sababu hao vijana wa siku hizi sio wa kuaminika kabisa. Muda wote ule wanaweza kufanya tukio lolote wakala binti.
What he administered.
Usikubali hata siku moja wakae katika mazingira ya faragha wakiwa wawili peke yao, sawa?
Right? As usual.
Basi kama kawaida bana, hii nyumba ni ya kwako, endelea kuchukulia usimamizi na hakikisha kwamba unaizingatia kama nilivyokupa maelekezo.
Let me quickly check.
Bye bye, sir.
Haya basi, kwa elimu mzee. Sasa ndo tumeanza kupata picha kwamba mzee kumbe aliwahi kumwajiri daktari huyo, ni kwa ajili ya kumwangalizia binti yake aliyekuwa ameumia mguu.
This thing wey this man talk,
Huyu mzee anazungumziaje mambo haya? Mimi nahusikaje bana?
how they concern me? But the conclusion be say,
Alafu mwisho wa siku ananiambia kwamba anatakiwa kumsimamia daktari.
doctor, they under me.
Yaani daktari huyo ina maana atakuwa chini yangu mimi sasa.
But this man know wetin talk like this so.
Kwa hiyo mimi hapa ni kwamba huyu daktari yuko chini yangu afu mimi ndio niko juu. Kwa mimi mfanyakazi niko juu ya daktari.
Doctor.
Dokta kabisa, mimi namsimamia dokta ambaye amesoma na elimu yake.
They tell am wetin
Mimi wa kufanya usafi humu ndani ndio naenda kumsimamia daktari kweli?
Anyway, I like am.
Lakini sio mbaya. Hata hivyo nakapenda penda kwa daktari. Nimekapenda kidogo, kana mifupa mifupa nini, kidogo kana mbavu. Ah, see, safi kabisa bwana.
Oh.
Mwisho wa siku nimepata cheo ndani ya mjengo. Hasa bana, baada ya pale leo tunaoneshwa hiyo ni kumbukizi mwamba alivyoingia.
The medication that you
Anasema siku zote daktari anapokutibia unatakiwa kuwa na imani naye, na hiyo inasaidia kabisa kukutibu ndani ya mifupa yako na shida unayoipitia.
and rest. Recover.
Kwa kitu chochote kile ambacho unakifanya kisha unaweka imani juu yangu.
I understand you didn't give.
Nimekuelewa kwamba unamaanisha nini ili niweze kupona nahitaji kufanya kitu gani.
But if I may ask,
Haitoshi kufanya mazoezi peke yake, naamini pia inatosha nikiwa na kuamini pia.
why?
Because it could take more or less. And I work with my practice.
Anasema kwa sababu inaweza ikatumia muda mwingi au muda mdogo zaidi, lakini kubwa zaidi ni kwamba kile ninachokufanyia kina maana kubwa katika matibabu yako.
Can't you give me an estimated time you think your process will take to work?
Maris,
Sikiliza Maris,
relax.
wewe relax tu bana, utapona.
You'll be fine. Your fit to normal.
Mguu wako hautatumia muda mrefu na kuhakikishia kwamba utapona kwa haraka zaidi.
That
Okay.
Basi sawa. Basi mwamba akaendelea kumfanyia matibabu bibie. Sasa hii sio kumbukizi, haya ni matukio ambayo yapo wakati huu.
You seem like a very kind person.
Unaonekana kuwa ni mtu mkarimu sana wewe.
Thank you.
Nashukuru sana.
So do you.
Hata wewe pia unaonekana hivyo.
Thank you.
Oh, nashukuru bana, kumbe na mimi mkarimu.
Are you feeling anything here?
Au unajisikiaje hapa?
Right.
Asema najisikia vizuri.
Or here?
Ah, pain.
Hapana, hapo najisikia maumivu.
Let me know when you feel something.
Utakuwa unaniambia kila unachoendelea nacho. Hapo najisikia vizuri kabisa, raha tu.
Pain
Hapo najisikia maumivu. Subiri kwanza.
Just wait.
Hapo unajisikiaje?
feels heavy.
Hapo. Oh, he, hapo sawa.
You know, just
Okay, haina shida, haina shida. Ni kazi yangu, ni kazi yangu.
trust.
Basi ikabidi amshushe mpaka pale mguu chini moja kwa moja. Na huo ndio utaratibu wa mazoezi baina ya hawa wawili kila siku. Ni mwajiliwa tu daktari mmoja. Sasa leo alikuwa anaingia yule boyfriend wa bibi anaitwa Maris. Amekuja na gari yake makini kabisa, gari nzuri kweli kweli. Mfanyakazi akawa ametoka nje kwenda kusikiliza nini ambacho mwamba amekuja nacho.
You're welcome.
Karibu bana.
I did.
Ya, nimekuja bana.
Oh, how is my woman doing?
Mwanamke wangu anaendeleaje kutoka ile siku ya jana? Anasema yuko ndani bana, anaendelea vizuri tu.
All right.
Ah, basi vizuri. Lakini kabla ya kuingia ndani, mwamba akawa amepokea simu.
Man, just keep.
Amepokea simu kutoka kwa mshikaji wake, na mshikaji wake ana stori nyingi kibao yani. Kana mwambia bana, mambo huku bana sasa hivi yamechanganya, mambo yamechangamka, mambo yako hoti, mambo ya moto bana, yani akisha upangi kukosa kuja huku.
Finish it, I'll cut.
Anasema ni nikishamaliza tu hapa moja kwa moja nitakuja kuhudhuria hilo jambo letu bwana.
All right.
Hebu sikiliza kwanza. Akamkabidhi hicho kifurushi.
Okay.
Akamwambia nenda kampe bebi wangu, kamwambia namsalimia. Mimi nadhani siwezi nikaingia, nimepigiwa simu hapa, kuna party moja natakiwa nihudhurie. Ni muhimu kweli kweli, ila ndarudi wakati mwingine tena.
All right, see you guys later.
Nitakuja kuwatazama baadaye, sawa? Kisha tu kwamba unamfikishia bibi wangu huo mzigo kama ambavyo tulikuwa tumeongea. Sasa can you imagine, yani una mpenzi wako umepata shida, unaumwa, alafu inafika stage kama hiyo, stage ya maumivu namna hiyo, unaugulia ndani, anatuma tu mjumbe wake nje na kusema kwamba ndakuja kumwona. Kwa hiyo nimepigiwa simu, anatakiwa aende kwenye party, anailisha kwenda kumtazama mpenzi wake. Sasa hiyo ni episode ya kwanza. Bila shaka episode ya pili itakuwa na majibu ya nini kinachoendelea. Nimekumbusha kwamba gusa alama ya kulike ili kuweza kutokupitwa na kile ambacho kinaendelea.